Fatma na wengine mnaweza mkaendelea kutupigia simu. Namba yetu ni 0767444701. Piga simu kwanza, hakikisha umeshapunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuzungumza kwa uzuri. Umesema umekata tamaa, lakini ulichokuwa unakitafuta ni kule kuthibitika na ambapo kinaweza kukuwezesha kukupa fursa pia ya dawa yako ikatambulika duniani.
Unajua ndio nasema ni mitazamo tu. Kuna mtu ananunua dawa ambayo imetengenezwa labda katika mfumo wa kisayansi, ndio mtazamo wake na imani yake. Lakini kuna mtu anaweza kanunua dawa ya asili, sawa, ambayo inafanya kazi kama ile ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda katika upande fulani kwa mtazamo fulani, lakini unaweza kuona kwa nini usipite njia hii, ili mradi sheria zetu zinaruhusu ukishasajili dawa yako unaweza ukaiuza, sawa. Kwa nini uendelee kupoteza muda pasipokuwa na majibu wakati kuna njia nzuri ya kupita, si ndio? Mi nafikiri hilo ndio jambo zuri zaidi. Lakini sasa hivi ukitizama kwa mfano Malawi, okay.
Samahani tena nikukatishe Steven, karibu.
Hello.
Hello.
Habari?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana.
Ndio, tunakusikiliza. Oh, naye tumemkosa. Mtazamaji, nafasi bado iko wazi ya wewe kuweza kupiga simu kuchangia. Tunazungumzia mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Ulisema ulikuwa unatolea mfano Malawi.
Malawi kansa ya utumbo wamepona kupitia dawa ya 4A9. Watu wanasumbuliwa na tatizo la kansa ya koo, sawa. Hivi nafikiri baada ya mwezi huu nitaenda kuwatembelea, wamepona kutumia.
Kwa hiyo dawa hii ya kwako inatibu magonjwa yote hayo?
Ndio haya ambayo tumeona ambayo imetibu, ambayo nakwenda kuthibitisha.
Hiyo dawa moja.
Na nikienda nachukua na video kama ushahidi ambao niliwapa kutoka Morogoro, ambao nimekusanya takriban wilaya 4, ambao tu na Morogoro nimemkuta mtu kama nilivyosema mwanzo alikuwa na tatizo la moyo yuko ndani, ametuambia bwana, mimi nimepata mafanikio na ushuhuda nimewapa, lakini sasa kupeleka YouTube ushuhuda huo umenifanya nimepata nchi nyingi sana ambazo wanataka tufanye nao kazi. Na mimi nimesema lazima kila ninapokwenda lazima ni tukubali kurekodi, yani tukubali ushahidi ule wa hospitali nini, ili niwe na taarifa sahihi ya kile ambacho ninachokifanya. Ndio maana nimesema kwa upande wangu mtu yote akiniita niko tayari kwenda kumsikiliza, lakini hawezi kunishawishi kusema sasa bwana tufanye utafiti mpya ili dawa yako ikubalike kisayansi, tutaweza tukapoteza tu wakati mwingi.
Nasikiliza siki.
Sawa. Yona, karibu.
Nilikuwa nasema hivi, kama wanazungumzia mambo ya utafiti wa hizo dawa, waganga wa asili wanafanya hivyo, wanaenda kwao, alafu process zinakuwa ndefu.
Ndio.
Mi naona hata tafiti kama huyo dokta aliyokaa hapo anasema ana dawa karibu zaidi ya 4, kuna watu wa HIV, kuna watu wa nini ambayo inapona.
Profesa eh.
Na mimi tafiti yake kama sio ngumu sana, kwamba kwa sababu watu labda kama ni HIV haijifichi, mtu ana kadi, ana vipimo vya hospitali, ina maana amerudi kwa huyo dokta, amekunywa hizo dawa, anarudi hospitali, anapima, anaonekana hana mapungufu, hana tena mwili. Sasa kama profesa anataka utafiti gani ambao utumike? Labda mtu ameenda hospitali, amepimwa, amekuta na kisukari grade fulani, akawa anatumia, kwa sababu hospitali ni kadi zinatoka, ni vyeti vinatoka, ni maandishi ambayo yapo. Ameenda kwa dokta, amekunywa dawa, amerudi hospitali, akakuta sukari hamna, hiki kitu hamna. Sasa profesa angeweza kutufafanulia vizuri kwamba tuangalie tafiti zao ambazo wanazitumia ni tafiti za namna gani. Mimi nilijua kama hapo ametoa ushuhuda fulani kwamba ana watu kama 50 aliwapa dawa, aliwapeleka na wameshuhudia. Sasa je, ni utafiti upi ambao angeweza kutueleza wananchi kwamba mtu akitumia hiyo wanaifanya? Kwa sababu mimi naona kama huyo dokta yuko sahihi kwamba mtu anapima anajikuta labda kuna vipimo vyao ambao imetoa au mambo ya sayansi kwamba kunakuwa na mistari miwili mtu anaonekana, au kuna mstari mmoja mtu anaonekana hajaambukiza. Sasa na amesema kuna watu wametumia dawa kama miaka 20, wameenda kwake wameonekana hawajaambukiza.
Mtu kama huyo tena wa kwanza kwamba kuna utafiti. Sasa angetueleza vizuri kwamba ni tafiti gani ambayo inatakiwa ifanyike kati yao madokta waganga wa jadi.
Sawa Yona kutoka.